Wewe, mbona unipigia simu usiku?
Nia yako ni nini? Mbona hutaki kunipokelea simu zangu?
Haujui kuwa nimeolewa? Mume wangu vipi? Mbona umeamka?
Nimeshtuka sijakuona.
Nilikuwa nimeenda kujisaidia.
Vipi afu umenileta humu ndani, mshikaji wako akirudi je?
Hawezi kurudi saizi, anachelewa, usijali.
Afu Maureen unazingua sana ujue. Yaani sasa hivi upo kwenye nyumba nzuri kama hivi, kitanda kizuri, umesahau kabisa yani. Kama mimi ndo nimekufanyia mpango.
Hapana, niko busy kidogo rafiki yangu, sio kwamba nakufanyia hivyo, hapana.
Kwa nini upokei simu zangu? Hivi unajua naweza nikapindua meza vile vile. Yaani kama mwenzako alivyotoka na naweza nikakutoa vile vile na akaja mwingine hapo.
Devi. Usinifanyie hivyo rafiki yangu. Mimi na wewe hatuwezi kushindwana. Wow, darling.
Unaenda wapi?
Nimechoka kukaa humu ndani peke yangu. Tokea asubuhi nipo humu ndani najizungusha wewe, najipitisha mwenyewe kama utumbo. Sasa hivi naenda kwenye bendi.
Sasa mbona manguo nguo umetupa tupa ovyo ovyo, machupa chupa ya bia, mamito mito? Mbona nyumba chafu sana?
Nilikuwa natafuta nguo. Kama vipi ukiona zinakuuma sana, saidia kuzikunja. Nguo peka kwenye begi langu. Mto huu utaweka pale, hizi chupa chupa hizi utasaidia kuzitia mle. Mimi na haraka naondoka. Oh, sorry. Kitu ni sawa.
Ndugu yangu, haiwezekani mimi nina ugundu kiasi hichi. Yaani mimi kweli wa kupita kwenye barabara ya matuta kila siku.
Kaka, una uhakika wewe hauna tatizo?
Ndugu yangu, najua naifahamu kwa kipindi kirefu sana sasa hivi. Mimi sio tatizo, tatizo ni huyu mwanamke.
Unajua nakuelewa sasa. Huyu mwanamke hata anavyoonekana, hata tu muonekano wake anaonekana huyu kama sio shetani ni malaika wa kifo. Sikia kaka, nikwambie, mke wako alikuwa ni mtu mzuri sana, eh? Kwanza mtoto ukimuona, ukimuona ni kama mtoto fulani hivi. Alikuwa na rangi moja ya kuvutia sana. Humu ndani hata kama uwashta, nyumba ilikuwa inawaka. Lakini huyu kaka atakuua. Unajua kuna wakati nilikuwa naona kama huyu mwanamke anakupenda sana, lakini brother, umekosea. Huyu mwanamke mweusi ni mweusi kama roho yake ilivyo. Sikia nikwambie, huyu mwanamke atakuja kukuua, atakuja kukuua. Chukua hatua.
Ndugu yangu, sasa mimi nichukue hatua gani wakati wewe ndo mshauri wangu? Na wewe ndo sababu kubwa ya mimi kuwa na huyu mwanamke.
Hebu nisikilize vizuri. Mimi nakushauri kwa sababu naona kabisa, naona atakuua. Kipindi kile alikuwa anakupenda. Kwani alikuwepo hapa? Chukua hatua.
Kwa nifanyaje sasa ndugu yangu?
Shemeji, sasa hivi?
Naona mpo kwenye kikao mnanijadili.
Hapana bwana, sisi tunazungumzia masuala ya kazi na nini. Kumbe uko humu ndani muda wote huu. Eh? Shemeji.
Alafu wewe mnafiki sana. Sitaki kukuona kwenye hii nyumba tena. Nikikuona nitakufanya kitu kibaya sana. Ondoka. Ondoka! Na wewe. Ndani. Haraka nimesema ndani.
Morin. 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 Morin.
Sela gani hizi? Devi. Upuuzi gani unaofanya hapa?
Upuuzi? Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Yaani madini nikupe mimi. Pesa nikupe mimi. Alafu uje kufanya pumbavu wako na mara zako ndani.
Unasemaje?
Sikiliza. Nimekuletea pesa zako. Sikupi hata 50. Sikupi.
Eti unipi hata 50? Kwa pesa ambazo nimezipambania mimi mwenyewe? Utatoa hiyo pesa kwa gharama yoyote ile.
Alafu sikiliza. Huyu mwanaume mimi ndo ninayemjua. Jambazi. Malaya, kahaba, mbwa. Ana ukimwi. Alafu mnapenda kujirahisishaga sana nyinyi wadada mjini. Unamvuliaje nguo mwanaume usiyemjua? Mnyama tu.
Baby, baby, please, naomba unielewe. Hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na yule mpuuzi.
Nikuelewe nini? Niachie Devi.
Baby, kwa hiyo hutaki kunielewa kabisa?
Sitaki kukuelewa.
Baby, sio kweli.
Naomba uniache.
Baby. Please baby. Maureen. Utalilipia hili.